Aliyekunywa sumu ni dada yangu ambaye tumezaliwa mama mmoja, na baada ya kunywa sumu, kabla ya kunywa sumu alipiga simu kuja akasema kwamba yeye anakunywa sumu kwa sababu maisha yashamshinda, atajiua yeye, atakufa, atawaua na wanawe. Sasa mi baada ya kupokea taarifa hiyo hapo, nikachukua simu nikapigia majirani ambao walikuwa karibu, kwa sababu mi nilikuwa nipo mbali naye kidogo. Baada ya majirani kwenda kumwangalia, wakamkuta kwa vile ambavyo alivyomkuta, alikuwa anamkuta tayari kama ilo tukio tayari alishalifanya. Kwa hiyo kwa hatua ya mwanzo nikaambia kwamba achukue maziwa wampe mama mzazi na watoto ambao wawili aliokuwa nao. Baada ya hapo ndo tukachukua simu tukampigia mkuu wa wilaya na sheha, tukamfikisha hapa hospitali. Mie nilipokwenda nilimkuta tayari kashapewa maziwa, lakini majirani ambao walokwenda wamemkuta yupo katika hali ambayo sio nzuri wala sio mbaya, maana mwenyewe alikuwa anasema kwamba anasumbuliwa na tumbo. Mtoto mmoja tulimkuta anaumwa na mwenyewe alisema kwamba alipewa maji na mama yake, na mmoja mchanga tukamkuta katika hali tu ya kawaida. Ugomvi mkubwa ndoa, ameachika tu, mume amemwacha, labda ndo sababu kubwa. Kwa hiyo siwezi kujua sababu kubwa ni ipi, mwenyewe ndo anayejua chanzo kikubwa ni kipi.
Nakumbuka mnamo majira ya saa 4:30 nimepokea simu kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Micheweni kama katika shehia yangu sehemu ya mtaa Kojifa kuna mwananchi mmoja amekula sumu, lakini mimi wakati ule nilikuwa sijapata taarifa, na hatua niliyochukua ni kwenda na usafiri wangu kumchukua mgonjwa huyo na watoto wake kumleta hospitalini ili kupata huduma ya mwanzo, na sasa hivi amepokelewa, bado nipo na inaendelea vyema.
Kwa majina naitwa Dr. Rahma Haji Hatibu, ni daktari kutoka hospitali ya wilaya Micheweni. Mnamo saa 5:30 nilimpokea mgonjwa kutoka Tumbe ambaye alikuja na jamaa zake kwa shida ya tuhuma za kunywa sumu. Mgonjwa huyo tulimpokea na baada ya kumpokea tukamwanzishia matibabu ambayo tulimpatia sindano ambayo itapunguza sumu mwilini. Hivyo basi tulimlaza hospitalini wodini na mpaka sasa hivi anaendelea vizuri na matibabu tuliomwanzishia mpaka sasa hivi tunatumaini kama maendeleo yatakuwa vizuri inshallah.
Kwa kweli saa 4 nilipokea taarifa ya mwananchi katika shehia Tumbe Magharibi kufanya jaribio la kutaka kujiua, lakini baada ya kufanya mahojiano naye alisema tatizo ni ugumu wa maisha. Mume wake kamwacha kama leo ni ya tatu, amemwacha na watoto wawili na mmoja yumo tumboni. Akaamua kujaribu, maanake alikula kipande kidogo tu cha sumu ya panya, lakini bahati mbaya, ama hii tunaita ni bahati nzuri, wananchi wa shehia ile walimpa huduma ya mwanzo, walimpatia maziwa, lakini baadaye tena walilileta moja kwa moja wilayani, na mimi nikamtaarifu sheha wangu, nikamtaka mlete hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu, lakini alhamdulillah anaendelea vizuri. Niwatake tu wananchi tuepukane na kufanya haya mambo ya maajabu ajabu, kwa sababu haya tunasema ni mambo ya maajabu, yamo nje ya dini yetu. Unapofanya kujiua wewe ujue kama unakufa kafiri. Kwa hiyo hizi tabia hizi kwa kweli nawaomba wananchi tuachane nazo, lakini ikitokezea tu mimi nina ugumu wa maisha, basi taratibu zipo za kuweza kujikwamua. Tunaona rais wetu mpendwa alivyo na nia njema na wananchi wake, kila siku anahamasisha namna gani sisi viongozi tuweze kukaa na wananchi waweze kujiunga vikundi. Kuna pesa ambazo zitaweza kuwasaidia, pesa zile ambazo zitatoka kwa njia ya mkopo, basi tufanyeni hivyo ili tuweze kujikwamua katika hali ngumu ya kimaisha. Lakini ikitokezea labda ni wivu wa mapenzi, mimi naomba tuachane, wanawake wenzangu ama wanaume, tuachane na hii tabia. Kama ni mwanaume aliyeachwa, basi ujue kama kuna mwanamke mwingine utapata, lakini kama ni mwanamke ambaye ulioachwa, basi kuna mume mwingine utapata. Hayo ndio mtindo wa maisha.